Hujambo na karibu, ni kufahamisha yaliyomo kwenye tahariri ya hii leo, tukisema kwamba mawaziri wa tumbo na hata kelele za kutoshukuru na mageuzi ya kifisadi. Jina langu ni Isaac Leonard na nitasimulia. Mawaziri wa serikali ya Rais William Ruto wamekuwa wakihusishwa na tabia ya kutotenda kwa manufaa ya wananchi, bali kwa manufaa yao binafsi. Wamekuwa wakiongoza kwa sifa za kutawala na kutangaza mageuzi, lakini ukweli wa mambo ni kwamba mageuzi hayo ni finyu na hayana manufaa halisi kwa taifa. Badala ya kufanya kazi kwa ufanisi na kuleta mabadiliko ya kiuchumi na kijamii, wengi wa mawaziri hao wamekuwa wakichunga maslahi yao binafsi, hasa mishahara ya mwisho wa mwezi na marupurupu yanayotokana na ushuru wa wananchi maskini. Wakati Rais William Ruto alipofanya mabadiliko katika baraza lake la mawaziri, wengi waliona kama vile hii ingeleta mageuzi makubwa na ya maana, lakini ukweli ni kwamba mageuzi hayo hayakufanya mabadiliko ya kimsingi katika hali ya maisha ya wananchi. Badala yake, mawaziri wapya walionekana kuwa ni sehemu ya mfumo ule ule wa kisiasa na kiutawala ambao haujajali haki ya wananchi na maendeleo ya taifa. Hii ni ishara ya wazi kuwa ufanisi wa serikali unategemea sio tu kubadilisha watu katika nafasi za juu, bali ni lazima kuwe na mageuzi ya kina yanayolenga kuboresha maisha ya wananchi wa kawaida. Licha ya mabadiliko ya mawaziri, hali ya maisha ya wananchi bado inaendelea kuwa ngumu. Gharama ya maisha zimepanda, huku wakulima, wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla wakikumbwa na changamoto za kiuchumi ambazo zimeleta madhara makubwa kwa familia nyingi. Hali ya kiuchumi imejaa maumivu ambapo uchumi wa nchi umekalia umaskini na hali ya ukosefu wa ajira, huku viongozi wakiendelea kujinufaisha na mali za umma. Donda sugu kubwa kwa mwananchi ni hali ya maisha ambapo ufisadi ni tatizo kubwa. Hali hii inadhoofisha matumaini ya wananchi na viongozi wao. Rais William Ruto amekosolewa vikali kwa kile kinachoonekana kama kushindwa kutekeleza ahadi za kupambana na ufisadi na hiyo kudumisha hali ya unyonyaji wa rasilimali za taifa. Ufisadi umeenea kwenye nyanja zote za serikali na hali hii inadhihirisha kuwa sio tu serikali ya Kenya imeshindwa kupambana na ufisadi, bali inaonekana kwamba rais mwenyewe anashirikiana na mfumo wa ufisadi. Hii imejitokeza baada ya Ruto kutajwa kama mmoja wa viongozi mwenye ufisadi duniani akifuatiliwa na rais wa Nigeria. Kwa muhtasari, licha ya mabadiliko madogo madogo kwenye baraza la mawaziri, hali ya wananchi bado haijabadilika. Mabadiliko haya yanaonekana kuwa ya kifisadi na hayalengi kuboresha maisha ya wananchi. Donda sugu linabaki kuwa ni hali ya maisha, huku ufisadi ukiwa gonjwa kuu linalohujumu taifa. Ndiyo tahariri ya hii leo. Jina langu ni Isaac Leonard.